Zilizala Viwanjani. Hujambo na karibu katika awamu ya leo. Natumai kwamba buheri wa afya kama nilivyo mie. Kuna kijibaridi huku katika kaunti hii ya 027, kaunti ya Uasin Gishu, lakini hapajaharibika neno. Sisi watu wa pwani tutaomba angalau magwanda, angalau blanketi tujisitiri, au sio? Nimemweleza mwelekezi wangu pale Maka nitafutie moto moto ama angalau mtu angalau unajua tupige mahanja mapa, au sio? Naam, ni Alhamisi tarehe 17, bado tuko katika kaunti ya 027, yani 027. Kwa nini? Kwa sababu ya sherehe hizi shamra shamra za mwongo mmoja. Kunradhi jamaa pita mbele ya kamera, lakini hapajaharibika neno, wajua tena ni watu wa Uasin Gishu hapo wanafurahi kweli, piga mursik, hali shwari, mambo nywe. Twasherekea mwongo mmoja tangia ugatuzi kukita kambi nchini Kenya. Je, ugatuzi huu umesaidia ama haujasaidia katika michezo? Na kama umesaidia ama kama haujasaidia, ni kwa nini ugatuzi hujasaidia? Manake hapo kuna changamoto, lazima utafute suluhu, au sio? Hii leo hapa katika makala Zilizala Viwanjani na swahiba wangu na mtu ambaye si mgeni sana katika makala ya Zilizala Viwanjani, mhadhiri wa chuo kikuu cha Eldoret. Nilikuwa naye jana japo kidosho tu, Philip Chebunet, shabiki shakiki wa timu hii ya The Gunners Arsenal. Msimu jana katolewa tonge mdomoni na Man City bwana, bado yalalama kweli. Yani tuko katika msimu mwingine, lakini bado yazungumzia mambo ya msimu jana baada ya kutolewa tonge mdomoni. Philip Chebunet, kwema? Lakini bro, umenienjoy.
Kwa nini bro?
Umenienjoy bro, kwa sababu tumia kinasa sauti, kwa sababu wewe kavaa koti, wewe umvaa koti, sikujua kuna kijibaridi. Mimi umeniacha, angalia vile niko.
Unajua hapa Uasin Gishu tuko tayari kabisa, tunangojea mbio inaanza Jumamosi kule Budapest.
Tarudi nyumbani nimekonda bwana. Wewe mvaa koti, mimi mbona umeniacha hivi?
Kwa hivyo tumejiandaa, hatuhisi baridi sisi hapa Uasin Gishu. Ni wewe mtu wa pwani ambao umehisi baridi, lakini sisi tuko sawa. Hata wakimbiaji sasa hivi ndio wanapenda kukimbia sasa hapa.
Na mandhari kama haya.
Ukienda kule Iten sasa hivi wanafanya mazoezi saa hizi jioni.
Safi safi.
Naam.
Na pia naye Frederick Owino Ogweno ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya Mwiruti, na pia nimemleta hapa kwa makala ya Zilizala Viwanjani, maanake yeye huwa anasaka talanta, ni kocha haswa, na mimi wanasema tupo mashinani, lazima tutilie maanani talanta chipuka, au sio? Mwalimu vipi, kwema?
Niko salama kabisa, tunashukuru kuwa hapa. Nashukuru sana kuwa hapa leo kwa sababu talanta iko hapa mashinani na ugatuzi kwa kweli imesaidia kwa level fulani, sio ati imesaidia sana, kwa level fulani ugatuzi umetusaidia, tunashukuru sana.
Ni kauli nzito, maanake nilizungumza na gavana jana, Daktari Mutai wa Kericho, na nikazungumza pia na mawaziri wa michezo kaunti ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. Naambia bwana, ugatuzi umesaidia, lakini kuna changamoto za hapa na pale, haswa katika michezo. Ile keki wanayopata, keki ni kubwa, lakini michezo wanapata keki kidogo.
Ni ukweli kabisa, haya mambo tumeyaona hapo Uasin Gishu. Unapata for example wanatupea makits lakini facilitation hakuna. Nataka klabu hizi ndogo ndogo za kucheza branch league, division 1, division 2, huwa kazi yao kubwa ni mali ya kulipa referee na transport. Lakini unapata county inatupea tu ile kit, inatupea ball, itupee jezi, lakini tunashukuru kwa sababu awali hatukuwa zinazipata. Lakini kama baada ya ugatuzi kwa kweli tumepata kits, tumepata training balls, tumepata jerseys, cones, na unaona kila kona ya Uasin Gishu aki mbele ya Mungu hizo vitu zimefika.
Asante.
Yeah, zimefika.
Naam, ndio mambo ambayo ndio mdahalo ambao tutazungumzia hii leo katika makala ya Zilizala Viwanjani. Mpenzi mtazamaji, ugatuzi haswa michezoni, manake kuna nilikuwa nauliza jana, nasema ati michezo pia imegatuliwa, lakini kwa kiasi fulani manake bado tuna wizara ya michezo ambayo inaongozwa na Ababu Namwamba, chapa kazi ule, lakini wadau wanasema kidogo mashinani mambo hali si hali sana. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanafaa kutiliwa maanani kuhakikisha kwamba mambo yawe shwari. Ndio mdahalo ambao tutakuwa nao katika makala haya Zilizala Viwanjani. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, kama ada na kuuliza kauli inafungamana Na soka leo mwanahabari mwenzangu Davis Mberia anasema twende Manchester United na kuuliza basi katika mitandao ya kijamii leo, mpenzi mtazamaji, je, Manchester United wachukue hatua ipi baada ya kubainika kwamba Harry Maguire